Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Kwanza niliwamisi sana,
Sana.
niliwamisi sana. Ni muda mrefu serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Magufuli walituulia au walituondolea utaratibu wetu wa kukutana kama hivi na kupiga mikutano. Itakumbuka tulikuwa tunaenda vizuri, tulikuwa tunaenda vizuri sana kwa ile miaka 10 toka 2010 mmenichagua, tukaja 2015 tukashinda kwa kishindo sana.
Wanaelewa.
Baadaye mkaanza kuniita rais wa Mbeya.
Sugu. Na bado ni rais, mtulie sema mjui.
Baadaye uchaguzi wa 2015 akaingia Magufuli.
Bado ni rais mpaka leo. Baba ni cheche. Cheche, wewe ni cheche. Mpaka sasa ni rais wewe.
Magufuli alipoingia, tulitarajia wote kwamba angeweka akili yake kwenye kusimamia maendeleo ya Tanzania, lakini yeye kiapo chake cha kwanza kilikuwa ni kwamba atahakikisha Chadema inakufa kabla ya 2020.
Bado ni cheche. Tuko na rais. Au eti mtulie. Sana baba. Sugu.
Siku zikaanza kwenda, Chadema ikaendelea kusimama, mzee akapagawa, asijue cha kufanya.
Lazima
Matokeo yake akaanza kutupiga risasi kama alivyompiga Lissu. Matokeo yake wakaanza kutukamata na kutufunga jela kama nilivyofungwa mimi.
Kweli kaka.
Nyinyi wana Mbeya, ikawa kama tumefungwa pamoja.
Wewe brother Sugu.
Ile wakati tuliubeba wote, kwa kupishana kwenu mlijazana pale gerezani kuja kuniona, mpaka wakaanza kupata hofu kwa wingi wenu wa kuja kuniangalia magerezani, gerezani pale Rwanda. Matokeo yake mimi niliyokuwa gerezani nikawa nalala kwa amani, wao walionifunga ndo hawalali. Magufuli anaamka usiku wa manane, anampigia simu Makalla, wakati ule Makalla akiwa mkoa mkoa, vipi nasikia Sugu wamevunja wamemtoa. Ah, mzee hawajamtoa bado yuko ndani. Ah, analala. Walikosa usingizi, mimi nikawa nalala mle ndani kwa sababu nilijua Mbeya iko pamoja na mimi.
Kabisa kaka.
Walitufanyia vitu vigumu sana, walinichukua wakanifunga gerezani. Kosa langu ni kwa sababu mnaniita rais wa Mbeya, kwa hiyo nilifungwa kwa sababu napendwa na watu wa Mbeya. Wakanifunga pale korokoroni miezi 6, nimekaa mle ndani bila sababu. Unauliza ni nini? Wanasema kwanza, wakasema nimemtukana rais, baadaye wakasema hajamtukana, amemkashifu. Wanasema twende mahakamani. Nafika mahakamani, wanasema umemtukana rais, kwa hiyo utaenda ndani wakati kesi inaendelea, kwa sababu hatuwezi kukuacha nje. Wananchi wamekasirika sana kwa jinsi ulivyomtukana rais, watakuua. Mimi nikawa najiuliza, kwanza hiyo siku yenyewe niko hapo, hiyo siku niko mahakamani, wananiambia wakiniacha wataniua. Jana yake mimi nilikuwa City Pub nakula konyaki mpaka usiku wa manane, kwa watu wamejaa nyomi, hakuna hata yani zaidi ni kula tano, aminia aminia aminia. Leo wananiambia wakiniachia eti nitauawa nje. Hawa ndio CCM, na hichi ndicho walichokifanya kwenye kati iliyopita. Wakanichukua, msubiri kamanda, wakanichukua wakanipeleka gerezani. Tatizo la hawa watu wanadhani wakitushambulia sisi, wakitufanyia sisi ubaya, wanadhani unaishia kwetu, bila kujua wanaleta madhara mpaka kwenye jamii na familia zetu. Nyinyi mnajua kama bila udikteta wa Magufuli pengine Mama Mbilinyi yule wa saa leo angekuwepo tunakokotana mpaka leo, lakini walinichukua wakanifunga. Mama hakuwahi kutulia. Mimi nimekaa gerezani.
Anakuja mke wangu, wanakuja viongozi wenzangu, wanauliza na wauliza, mbona mama haji? Wananidanganya kwamba bwana mama akija huku presha zinapanda, tumeamua kumshauri asije. Kumbe ni uongo. Wakati mimi niko gerezani mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mama akalazwa pale rufaa, akashindwa kuvumilia mimi kukaa gerezani, kwa sababu mama akasema, huyu mwanangu ameuza mitumba Mwanjelwa, hajawahi kwenda hata Central, amepiga mziki wa hip hop duniani, sijawahi kusikia hata amekamatwa. Inakuwaje leo anakamatwa akiwa mheshimiwa? Huko ndiko alikotufikisha Magufuli, tukagawana majumba ya serikali. Mimi niko gerezani Rwanda, mama yangu yuko hospitali ya rufaa. Yote ni majumba ya serikali walitupa sisi tukae bure, ingawa mama yangu alikuwa analipia, ingawa mama yangu alikuwa analipia. Amekaa pale mpaka mimi nakuja kutoka, ndio najua kwamba kumbe mama yuko hospitali. Nilichofanya, nimemchukua nikampeleka Muhimbili. Miezi miwili akutoboa, mama akatangulia. Alafu leo mnasema tuwachekee CCM. Sisi wengine tuna machungu binafsi, na ndio maana tunasema tutawasamehe, lakini hatuwezi kusahau haya mambo, na ndio maana tunayaongea kila siku tunapopata nafasi ili asijirudie. Na ndio maana tunaposikia saizi mambo ya utekaji yamerudi, watu wanatekwa. Sijui kijana anatekwa Dar es Salaam, anaitwa Sativa, anaenda kuokotwa pori la Katavi. Haya ndiyo mambo yalikuwa ya Kimagufuli, tunayaona yanatunyemelea. Natumia jukwaa hili Mbeya kulikemea kama nilivyolikemea Kyela, kama nilivyolikemea Kiwira, na nitalikemea kokote nitakakopita. Ndugu zangu, peoples, ndugu zangu, mimi sasa ndio mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kanda ya Nyasa, kwa maana ya mikoa mitano: mkoa wa Mbeya ambao ni makao makuu, mkoa wa Songwe anakotoka makamu wangu, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Njombe pamoja na mkoa wa Iringa. Nimeshika hatamu ya chama hiki, ninazo ajenda. Ajenda ya kwanza ni kuhakikisha na kiweka chama karibu na makundi mbalimbali, wakiwemo wakulima, wakiwemo wafanyakazi, wakiwemo wamachinga, wakiwemo wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Wafanyabiashara nyinyi ndugu zangu, kwanza mimi saizi ni mfanyabiashara mwenzenu, kwa hiyo hapa naongea na wafanyabiashara wenzangu, msiogope, msiogope. Hiki ndiyo chama chenu, hiki ndiyo chama cha Watanzania, hiki ndiyo chama kitakachokwenda kutetea na kusimamia maslahi yenu. Sisi kanda ya Nyasa Chadema tutakileta hiki chama kwenu, tutakuja kuwatembelea kwenye maofisi yenu ili tuzungumze mustakabali wa nchi. Sisi sio wale, na nyinyi mnakumbuka wafanyabiashara, enzi zangu mimi Mkigoma tu nimo, ikitokea Mtiti nimo, nije basi hata tuzungumze, tujue tunaendaje mbele. Leo mnagoma, mnabaki wenyewe tu bwana. Haya mambo gani? Hii sio Mbeya tunaijua. Sasa tunaenda kurudisha ile hali kwa wananchi, wafanyabiashara wa Mbeya wakubwa na wadogo, na kileta Chama cha Demokrasia tena kwenu ili mshiriki na sisi kuisongesha Mbeya na kanda ya Nyasa mbele kupitia sera za chama hichi, kwa sababu sera za Chama cha Mapinduzi zimeshindwa kuwapeleka pale mnapotarajia. Ndugu zangu, juzi mmegoma, nimepita, nilikuwa niko Dar es Salaam, nasikia tu jamani, vipi ndugu zangu, wanasema nao wamegoma, tunafanyaje? Ah, wapo tu. Nasema hivi, tunarudi 2015 na 25 tunarudi, wafanyabiashara, wamachinga, wakulima, wafanyakazi, tunaenda kuliendesha jiji la Mbeya pamoja. Hakuna cha uheshimiwa koko hapa. Peoples, ndugu zangu, tunaileta Chadema mpya.
Ambayo ina mambo kadhaa. Tunakwenda kujenga ofisi, tunaenda kujenga ofisi ya kanda pale Uyole. Kwa mnaopita Uyole pale Nsalaga dampo upande wa pili, ukiona bendera zinapepea pale, kile ni kiwanja chetu cha Chadema. Pale tunaenda kujenga ofisi ya ghorofa ya kata, tunasimamisha kitu kama kile pale, na tutarudi kwenu nawashirikisha, kwa sababu nawaambia nakileta chama kwenu. Kwa hiyo nawashirikisha mapema ili tutakapokuja, makamanda watakapokuja kwenu kwa utaratibu maalum, mtuchangie tujenge ile ofisi ya kanda pale, ili kila mtu awe sehemu ya kujivunia lile jengo tunaloenda kuliweka pale. Ndugu zangu,
Usihofu baba.
Ajenda yangu nyingine muhimu ni kushinda chaguzi, ni kushinda chaguzi. Tunaenda kushinda chaguzi serikali za mitaa kama viongozi wangu walivyosema hapa. Hakuna sehemu tutaacha gap eti hakuna mgombea. Tunaenda kusimamisha wagombea kwa 100%. Mbeya kuna mitaa 181, mitaa yote tunaenda kusimamisha wagombea pamoja na wajumbe wao, hatuachi gap. Tunaenda kuhakikisha kwamba jiji la Mbeya, mitaa ya jiji la Mbeya inaenda kutawaliwa na viongozi waliochaguliwa wa Chadema. Ndugu zangu, tunapoenda, wakati tunaenda mbele, hata mabalozi, ndugu zangu, kwanza niwaambie, mabalozi sio nafasi ya kiserikali. Unapotaka huduma ya serikali alafu mtu anakuambia kalete barua ya balozi, mwambie mimi nina balozi wangu wa Chadema. Na niwaambie hapa wananchi mnakotoka maeneo mbalimbali, kila watu waende wakaanzishe balozi zao. Wao wana balozi za nyumba 10, sisi tuanzishe balozi za nyumba 20, zinatosha kabisa kutuwakilisha. Kwa hiyo watakapokuja kwenu na ratiba zao za ki-CCM kwamba sijui balozi kafanyaje, mwambie huyo balozi mimi anihusu, sisi tuna balozi wetu wa Chadema nyumba 20. Mwendo ndio huo ndugu zangu. Peoples.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.